Kijana mmoja anamwambia bwana, fanya uoe wewe, fanya uoe. Anaambia bwana ustadhi, kuoa kumekuwa ghali, vijana twahangaika, twaitishwa 200,000 za Kenya, sasa Tanzania twaitishwa 200,000, moja hatujaishika, twaumia kikweli, ndo mabaya yakazuka. Kuoa kumekuwa ghali, vijana twahangaika, twaitishwa 200,000, moja hatujaishika, twahangaika kikweli, ndo mabaya yakazuka. Mabaya kweli yamezuka, mabaya yameenea na kutapakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aisaruhunna mauna abrakuhunna, ndoa yenye gharama chache ndo yenye baraka. Lakini mara nyingine sisi haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayasema lakini hatuyaamini. Tunayasema lakini hatuyaamini. Hatujali baraka kupatikana katika ndoa za watoto wetu. Twajali ndoa ziwe ndoa za fakhri nini, na siku zote ndoa yoyote yenye gharama nyingi, na nikisema gharama nyingi sikusudii 100,000 wala milioni 1, inategemea muoaji uwezo wake. Kuna mwingine kutoa milioni 10 sawa sawa na kutoa 50,000, si ndio? Na kuna mwingine ukimwambia toa 100,000 sawa sawa umwambia atoe milioni 100. Kwa hiyo inategemea hali ya yule ambaye kwamba anaoa. Hawa vijana wetu hata kama hawezi kugharamika, lakini hali yao haijafikia hali ya yule sahaba radhiallahu anhu. Alipokuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wahabtu nafsi lak, nimejitolea nafsi yangu kwako, nioe. Mtume akamwangalia, amechelewa kutoa jibu. Sahaba akasema, illam yakun bika haja fazawijniha, ikiwa Mtume hauna haja na huyu mwanamke basi niozeshe mimi. Watu wengine wakipata opportunity huwa hawapotezi, wanaiwania haraka sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lete mahari, akamwambia sina kitu. Basi tafuta pete ya chuma tu ulete, ndio hiyo mahari yako. Hiyo pete ya chuma pia sina. Mtume akamwambia basi nenda kajipange. Alimwambia nenda kajipange. Alimwambia na kuozesha kwa kile unachokijua katika Qur'an. Na alhamdulillah alio. Simaanishi kwamba usiwe na mipangilio, usiwe na nidhamu, uje tu mchukue mtoto wa watu alafu mwambie tumetawakal kwa Allah. Wanasema alqulubu tatawakkal waljawarihu tataharrak walharaka baraka. Moyo unatawakkal kwa Allah na kiwiliwili kinahangaika. Hivi ndio ilivyo.